Kati ya siku ambazo nina furaha leo nitakuwa nina furaha kubwa sana. Kati ya siku ambazo nitaweka historia kwenye maisha yangu, leo nitaweka historia. Kati ya siku ambayo sitaweza kuisahau kabisa ni siku ya leo, kwa sababu kuna mambo makuu haya matatu. La kwanza, uzima. La pili, safari. La tatu ni kwa neema. Unajua kwa nini nayazungumza haya? Karibu sana kwenye kipindi kizuri tena, nafasi nyingine ambayo tunakuwepo hapa na mkurugenzi mtendaji wa Grace Product. Bidhaa hizi zote ambazo unaziona hapa, vipodozi hivi vyote ambavyo unaviona hapa ni kwa sababu ya ubunifu wa kwake mkurugenzi Dr. Elizabeth Kilili. Leo nina furaha kubwa kwa sababu naona kabisa watu wanasemaga sijui nini sijui nini nini, lakini mimi nimemwona Mungu kupitia mkurugenzi huyu, na nitazungumza mengi na nitakuwa na mengi ya kumuuliza. Ila kwa sasa naomba tu upumue kwa tangazo zuri ambalo linakuja mbele yako. Alafu nikirudi hapa nitakuwepo na mkurugenzi ambaye takribani kwa miezi kadhaa hakuonekana kwenye runinga yako, ila leo tuko naye live hapa kwenye kipindi. Atazungumza mengi sana, ana mengi makubwa ya kukushuhudia wewe ambaye huamini, lakini leo utaamini.
Grace Product, bidhaa bora za asili. Grace Sawa Sawa, it's a family way to go. Tumia sabuni ya Sawa Sawa kuiweka ngozi yako safi na laini. Tumia dawa ya meno ya Sawa Sawa kwa ulinzi wa meno yako na kinywa chako. Ipo sawa sawa ya meno ya wakubwa na ipo sawa sawa ya meno ya watoto, na ina fluoride kwa matatizo harufu mbaya mdomoni, inazuia fizi kutoka damu, ganzi ya meno bye bye, kung'oa meno bye bye. Bidhaa za Grace Product zinapatikana kwenye maduka yote ya dawa, vipodozi, supermarket pamoja na maduka ya kawaida. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0782805777. Unaweza kutufollow Instagram @GraceVipodozi. Wote tunawakaribisha.
Zoazoa is the way to go.
Tumerudi kwa ajili ya kuweza kuanza mazungumzo yetu leo, naita mazungumzo mapya mapya kabisa. Dr. Elizabeth Kilili, karibu sana. Naomba nikupe mkono kwanza nikwambie tumeshinda.
Asante sana.
Hongera sana.
Kwa kweli tumeshinda.
Tumeshinda. Sijui nianzie wapi, lakini natamani uanzie hapo ulipo. Hivi dokta, kweli hebu tuzungumze tu ukweli. Yale ambayo nilikuwa nayaona kwenye social media, yale ambayo nilikuwa nayaona YouTube, yale ambayo ulikuwa ukinitumia ni kweli kabisa. Lakini ukiacha hivyo, ni nini ambacho Mungu amefanya leo nataka kuzungumza kwa ajili ya Watanzania?
Ila Jimmy, wewe unapenda udaku.
No, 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 sio udaku.
Yaani ukionaga tu matukio yangu.
Unajua watu tunapoambia kwamba kuna mtu unapitia jaribu fulani ama unapitia mtihani fulani ili kuja kuwaelimisha Watanzania kupitia hizi bidhaa. Kabla ya kuniambia kilichokupata ambacho watu walikiona kwenye social media, nitataka uje uniambie kuhusiana na kovu la kichwani kwako ambalo silioni kimsingi hapa, yani silioni, lakini pia naona nywele ziko ng'ari ng'ari. Hayo yote utakuja kuniambia, lakini hebu tuambie hii miezi yote ambayo ulipotea, ulikuwepo India, nini kubwa?
Ya, kwanza kwa asiyonifahamu naitwa Mama wa Neema. Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Stori yangu ni ndefu kidogo Jimmy, na ninaamini Mungu ameruhusu nipite kwenye hili.
Ndio. Ndio.
Kwangu mimi nasema ni darasa, kwa sababu unapokuwa na gumu mbele yako unapaswa kulishinda, na Utakapolishinda ina maana kuna kitu kizuri mbele unaenda kukipata.
Sawa. Ndio.
Na ndio maana mimi siku zote wanasema mimi napenda sana changamoto, kwa sababu unapokutana na changamoto unapaswa kukabiliana nazo ili uweze kwenda hatua nyingine.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Unless otherwise, pia nisingekuwa nimekutana na changamoto kupitia hivi vipodozi, ningekata tamaa, nisingeweza kufika hapa leo nilipo.
Ndio.
Lakini haikuishia hapo, pamoja na kwamba nimepita kwenye changamoto sana ya vipodozi na hatimaye leo nimeweza kusimama imara.
Mhm. Mm.
Lakini jaribu lingine likaja kupitia mimi mwenyewe, ambapo kama unavyokumbuka mwezi wa 6 ilikuwa tarehe 10 nilifanyiwa operation ya kichwa
Ndio. Mhm. Mhm.
na kulikuwa na uvimbe hii sehemu hapa, lakini mwaka huu ule uvimbe ulianza kuja kwa kasi sana.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo nikaona kitu ambacho kiko kwenye mwili alafu kinaota, yani kimejiotea tu, sio mwili wangu uko hivyo.
Mm. Mm. Mm.
Ikanilazimu nichukue hatua ya haraka kuweza kuwaona wataalamu na wakaweza ili waweze kuniambia hichi ni kitu gani kinastahili kubaki kwenye mwili wangu au hakistahili kubaki.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Lakini dokta aliweza kuniuliza maswali mengi sana na akataka kujua historia yangu.
Mm.
Mi niseme kwamba mficha uchi hazai.
Hazai.
Kwa hiyo nikaliweka hili wazi na najaribu kuongea hapa na Watanzania ambao wananisikiliza, ili kama mtu atakuwa ameguswa basi na yeye achukue hatua asije akapata kama hivi ambavyo mimi vimenipata.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo nikajaribu kumweleza dokta, mimi nimepitia sana kwa kutumia vipodozi kwa muda mrefu sana viambato sumu, takriban miaka 18.
Mm. Mhm. Mm.
Kuna vitu ambavyo alinieleza mimi viliniogopesha kidogo, lakini nikaweza kumuuliza hili swali kwamba ina maana kwamba vipodozi vya ambatosumu vinaweza kuchangia pia kuleta hichi kitu ambacho ninacho hapa kichwani.
Mm. Mhm. Mhm.
Akasema ya vinachangia sana kutokana na zile chemicals ambazo wanatumia, vitu vingine wanavyotumia mle si salama kwa ngozi ya mwanadamu.
Kemi. Mm. Ndio.
Kwa hiyo kama hivyo unataka kuniambia kinaweza kuwa kimeletelezea hicho kitu mpaka mimi kuota, na ilikuwaje sasa mpaka kikaota?
Mm. Mhm.
Alichonijibu akaniambia, sisi wanadamu tuna askari, yani kuna wadudu salama na wadudu waharibifu.
Mhm. Mhm.
Kila mwanadamu ana wadudu.
Mhm.
Sasa kwa sababu mimi nilikuwa natumia vile vipodozi vya ambatosomo, kwa hiyo viliweza kwenda kuua wale askari salama.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo hichi kitu ambacho kwa kinaanza kuota hapa kilikosa ulinzi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo wale askari wa vita wanaruhusu hii kitu.
Ndio.
Kwa hiyo hichi kitu ndio maana kikaanza kukua, na hatimaye mimi wakasema tumekufurahia kwamba umechukua hatua mapema kabla ya, kwa sababu watu wengine anaona kweli ana shida kwenye mwili, lakini hafikirii kwenda hospitali kuonana na madaktari.
Kukua. Mhm. Mm. Mm.
Anaacha, anasubiri mpaka itokee shida, labda kikue, kipasuke, aanze kusikia maumivu ndio aone kwamba hii kumbe ni shida.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kumbe chochote kinachoota kwenye mwili ni vema ukamwona daktari akakupa ushauri kama ni cha kukwangua au cha kukitoa.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo daktari alivyokiona, tukaanza sasa vipimo, nikapigwa x-ray, haikuwapa majibu mazuri, nikapiga CT scan, kikaonekana hakijaingia ndani sana.
Mhm. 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 Mm. Mm.
Wakasema ni hichi kukitoa ni rahisi.
Mhm.
Tulifikiri kwamba tungeweza kukikwangua, lakini haiwezekani kwa hatua kilichofikia. Kwa hiyo inabidi waking'oe, wakate kabisa ile mizizi.
Mhm. Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikapangiwa siku ya operation ambayo ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa 6, kikatolewa.
Mhm. Sawa.
Kilipotolewa ilibidi wakipime, lakini bado nilikuwa sikubaliani nayo ile taarifa ambayo walikuwa wamenipa, na ndio maana hapa nilishindwa Kuisema siku ile, nikasema nitaisema siku nyingine nitakapokuwa.
Sawa. Kuisema.
Kwa hiyo leo ninasema kwa sababu nina uhakika 100%.
Karibu. Sawa.
Kwa hiyo kikapimwa mara ya kwanza, kikakutwa kwamba kuna chembe chembe za kansa. Hawakunipa hiyo taarifa, wao wenyewe walipatwa na shock pia kwamba sasa kama hicho kwa hiyo tumetibua au sijui huko madaktari walivyokuwa wanaongea, mimi na wewe hatujui.
Sawa. Hatujui.
Kwa hiyo wakapima tena mara ya pili, majibu wanasema majibu yakawa mabaya zaidi kwamba ni kansa. Kwa hiyo ilikuwa ngumu sana kunipa hiyo taarifa, kwa sababu unapopima baada ya wiki mbili lazima utoe majibu yako kwamba hichi kitu tulichotoa kilikuwa kitu fulani, labda kina shida fulani. Lakini mimi ilinichukua takriban kama miezi miwili na nusu bila kupata, kila nikiwauliza yani inakuwa sasa. Siku ya siku ndo nikaitwa Muhimbili, nikaambiwa kwamba unatakiwa uje, tutakutana na madaktari wa Ocean Road, wa Moi pamoja na wa Muhimbili. Kwa hiyo tukapelekwa kwenye sehemu ya watu wa kansa, inaitwa Siwahaji nini sijui, sikumbuki yani, kwa sababu sikuwa nataka hata kukamata hivyo vitu. Kwa hiyo nikiwa pale kwenye kile chumba nikakutana na watu wengi sana wenye kansa ambazo zimeshapasuka. Wakina mama wengine wengi niliwakuta pale ambao wametumia vipodozi, viambato sumu, yani ukimwangalia humu muangalie mara mbili. Mimi nikaa namwambia Mungu, kwa hiyo mimi niko hapa kwamba nina kansa, kwa sababu hapa tunapoitwa kwenye hii foleni ni ya watu wa kansa. Lakini nikawa najitia nguvu, namwambia Mungu, kama uishivyo mimi nakutumikia sana, na usema niombe lolote nitakalo nawe utafanya. Maana ulisema kwamba laana na baraka ipo kwenye kinywa chako, lakini wewe unatuambia tuchague baraka. Uzima na mauti upo kwenye kinywa chako, lakini wewe unatuambia tuchague uzima.
Ndio.
Sasa na mimi nachagua uzima.
Ndio.
Mimi siumwi kansa na sitakufa, mimi nitaishi milele. Nikaingia kwenye kile chumba, majina ameitwa, ikafika zamu yangu, Dr.
Sawa. Sawa.
Elizabeth Kilili. Kaingia kwenye chumba, jopo la madaktari limejaa hapo. Unafika unakaa mbele hivi kama mimi na wewe na dokta wangu ambaye ndo alinifanyia hii surgery.
Sawa. Sawa. Sawa.
Kwa hiyo unamwangalia dokta. Kwa hiyo yule daktari wangu akawa anatoa sasa taarifa kwa jopo la madaktari.
Ndio.
Wanaongea, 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 wanaongea. Basi kwa madaktari wakasema okay, ripoti ya Elizabeth inasema 1, 2, 3. Mimi sikufichi Jimmy, sikushtuka. Na jopo la madaktari liliamua kwamba Dr. Elizabeth anatakiwa aanze dawa Ocean Road kwa ajili ya kansa.
Kwa ajili ya kansa.
Tukamaliza, alipomaliza kupresent issue yangu, tukatoka na dokta wangu.
Ndio.
Naitwa mwingine, wanaingia.
Zoazoa Family inakuletea promotion ya bidhaa zao katika ujazo mpya kwa bei nafuu kabisa. Mini Zoazoa Soap zipo kwenye bei ya promotion katika ujazo wa gram 40 kwa bei ya shilingi 500 tu. Ni sabuni za asili zinazosaidia kuondoa chunusi, mba, mapunye, utangotango, muwasho na kuifanya ngozi yako kuwa laini na yenye afya bora. Grace Organic Lotion, Garlic and Honey na Grace Zoazoa Lotion zimetengenezwa kwa kutumia matunda, mafuta ya asili na mazao ya nyuki. Inasaidia kwa wale walioathirika na viambato sumu, mba, chunusi, magaga, utangotango, ukurutu, fungus, harufu mbaya ya kikwapa, huifanya ngozi yako iwe na nguvu na afya bora. Zinapatikana kwa ujazo wa mililita 200 kwa shilingi 2500 tu na mililita 100 kwa shilingi 1500 tu. Kwa mawasiliano piga simu namba 0758 999 993 na 0782 80 57 77. Barua pepe info@graceproducttz.com. YouTube, Facebook na Instagram Grace Vipodozi na akaunti nyingine ya Instagram official_grace_products. Jipatie sasa bidhaa za Zoazoa kwa bei ya punguzo zenye ujazo mpya kwa ajili ya kila Mtanzania.
Zoazoa.
The way to go.
Kaenda ofisini kwa dokta wangu, nikamwambia dokta, pamoja na kwamba daktari amesema mimi ni jopo limeongea, mimi kama mimi hiyo taarifa kwangu haipo.
Mhm. Sina kansa. Haipo.
Taarifa nilionayo mimi
Mumeo alikuwaje katika wakati huo? Naye mumeo alikuwa katika ile, najua mlikuwa wote, ilikuwaje?
Sikuenda na mume wangu, bali nilikwenda na rafiki yangu ambaye ni mama mchungaji anaitwa Mary.
Okay, sawa. Sawa. Sawa.
Nikaenda na mdogo wangu niliyezaliwa naye na mtoto wake.
Ndio. Sawa.
Mimi sikuogopa wala sikushtuka.
Ndio.
Nikamwambia daktari, hiyo taarifa ni ya kwenu madaktari, mnafanya kazi.
Mhm. Sawa.
Lakini taarifa yangu, yani huyu aliyeko ndani ninayemtumikia anasema hakuna kansa.
Lakini mimi alikuwa ndani. Ehe.
Na nilikuwa nasikia kutoka ndani.
Mtazamaji, sikiliza vizuri hayo maongezi, kuna kitu utaondoka nacho. Tuendelee.
Dokta akasema, unajua hizi ni chembe chembe tu, utapona, lakini ni vizuri ukasikiliza ushauri wa daktari. Simwambie mtu pia asifanye.
Ah, no, no, no.
Hii ni ya kwangu mimi. Unajua kila mtu na imani, na imani pasipo matendo imefanya nini?
Sawa. Imekufa.
Imekufa.
Sawa.
Lakini mimi ninaamini, nina imani sana. Nikamwambia dokta, mimi dawa no.
No.
Unajua akanifanyia kanseli kubwa sana. Jibu langu lilikuwa, dokta, mimi dawa no, mimi sina kansa, mimi ni mzima.
No. Mhm. Mhm.
Dokta akaniacha.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa naendelea kwenda kliniki, kwa sababu lazima uende, wanacheki dawa wanazokupa, maendeleo yakoje. Lakini wakati huo sasa walivyopiga kwanza ile CT scan, walikuta kuna kama kautando kadogo tu hapa, sawa.
Mhm. Sawa. Sawa.
Lakini sasa kwa hiyo taarifa mimi nikawa nimesikia, nikawa naangalia hapa TV, nikaona Mheshimiwa Mrema, Lyatonga Mrema, kwamba alienda hospitali ya Apollo katibiwa kansa, amepona.
Ndio. Mhm.
Mimi kwa kutaka tu kujiridhisha je, nikasema ngoja nianze kufanya utaratibu wa mimi kufika huko nipate na hichi kitisho niende.
Ndio, ndio. Ngoja na mimi niende. Mhm. Mhm.
Japo mimi naamini kansa ilikuwepo, sio kwamba ikuwepo, kwa sababu madaktari hawezi kusema uongo.
Obvious.
Na siwezi kusema madaktari walikuwa waongo, kwa sababu vipimo vimeonyesha.
Obvious. Una kansa.
Wamepima cha kwanza nina kansa, cha pili ndio kikawa vibaya kabisa kwamba mama una kansa uanze kunywa dawa. Siongei hapa kwamba madaktari waliongea uongo, waliongea ukweli kabisa. Lakini Mungu wangu huyu ninayemtumikia chini ya jua hili aliamua kuiondoa hii kansa kwa sababu ya ile imani ambayo nilikuwa nayo, ambayo nilisimama nayo.
Mhm.
Nikaanza kufanya process baada ya kuona swala la Mheshimiwa Lyatonga Mrema. Tukaanza tukasearch kwenye Google, tukaipata hiyo hospitali ya Apollo.
Mhm.
Basi mume wangu akaanza kufanya process za kwenda India.
Mhm.
Baada ya hapo tukafanikiwa, wakaniambia kwamba kutokana na hii nani tutumie na hii CT scan uliofanya mwanzo, tukatuma, lakini daktari akataka yule wa kule profesa. Mungu wangu najua limemtoka Profesa Shasha, jina gumu la Kihindi.
La Kihindi.
Akasema nahitaji nipate na mimi vipimo fulani.
Sawa.
Kwa hiyo akaandika kwenye email, tukarudi tena Muhimbili.
Mhm.
Kaenda nikapiga tena hiyo CT scan kwa hivyo vitu ambavyo walikuwa wanavitaka. Sasa majibu alipotoka, madaktari pale wakaangalia wakasema, da, ule utando umeenea.
Mm.
Kwa sababu wakati huo mpaka mimi kufanya hivyo ni kwamba nilianza kusikia yani kama mafua fulani mazito sana yanateremka hivi, yanakuja yanakaa hapa.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Sasa hata nikiyavuta ile hayavutiki, na hata kama yakitoka ni kidogo sana.
Mm. Mm. Mhm.
Na hayo ambayo yalikuwa yakitoka kidogo, yani inabidi paka nilishike hivi, nakuwa kama nalivuta hivi, linakuwa kama big G.
Mm. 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 Mm.
Lakini usiku zilivyokuwa zinazidi kwenda, nikaanza kuwa nasikia kama harufu mbaya inatoka humu.
Mm. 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 Mm.
Yaani unajua harufu ikitoka utaisikia tu kwenye pua.
Mm. Mm.
Nikamwambia mume wangu hichi nini? Kwa ile hali mimi ikawa inanikera. Sasa tulipopiga ile CT scan, madokta walivyoangalia akasema ule utando kama umeenea hii sehemu nzima na umeshuka.
Mm. Mm.
Sasa wao pia wakanishauri hata sisi hapa tunaweza tukalishughulikia hili swala lako, inabidi upate operation nyingine, kwa sababu hichi kitu kikaa nacho muda mrefu, wakasema kinaweza kikafika mpaka kwenye ubongo.
Mm. Mhm.
Sasa ikishaingia hapa ndio hivyo tena unakuwa kama taila.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo taarifa mimi ilinitisha, niyo mkweli ilinitisha hiyo kwamba baadaye tena niwe, lakini bado namwambia Mungu kama uishivyo.
Mm. Eh, nitaila hapana.
Mimi bado siachi kusema na Mungu.
Eh, eh.
Sijasema, sijawahi kumwambia mume wangu mimi ni mchungaji.
Mm.
Sijawahi hata kumwambia niombee wala niwekee mkono wala nifunge, bali nilikuwa natamka kwa sababu uweza na mamlaka uko kwenye kinywa chako.
Mhm. Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo nilikuwa najitamkia mimi kama mimi.
Mhm. Mhm.
Jimmy, baada ya taarifa hiyo
Mhm.
kupata hayo majibu, dokta baada ya kumpelekea hiyo CT scan akaona hiyo kitu, akasema unatakiwa uje haraka.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo akaniandikia barua ya kuweza kupeleka pale immigration ili niweze kupata visa. Nikashughulikia nani yangu, nikaondoka.
Mhm. Sawa.
Kwa hiyo nilienda kule tarehe 19, nimefika kule walitupokea wao wenyewe kutoka airport mpaka hospitali.
Mm.
Nikaenda moja kwa moja katika hospitali yao hii inaitwa Apollo.
Mm.
Kufika kule ilikuwa Jumatatu, tuondoka hapa Jumapili tarehe 19, tukafika kule tarehe 20. Waka nipima kila kitu.
Mhm.
Siku hiyo hiyo ambayo tumefika, yani wale bwana hawana mchezo.
Ndio.
Nikakuta tena kitu kingine kinaitwa shuga.
Mm.
Sukari walipopima wakakuta iko 11.
Mm.
Akaniambia, mama, wewe una sukari?
Mm.
Nikamwambia nini?
Mm.
Hii ni taarifa nyingine naisikia kutoka kwako.
Ndio, ndio.
Mimi sina sukari na wala sijawahi kuugua sukari.
Mhm.
Kwa hiyo nikapewa hizo dawa, nikaambiwa nirudi Jumamosi asubuhi.
Mhm. Mhm.
Jumamosi asubuhi nikaenda.
Ndio.
Nilipoenda Jumamosi kupima sukari normal.
Ehe.
Nikaingizwa sasa theater, nikapelekwa wodini, alafu nikaandaliwa nikapelekwa theater.
Sawa. Theater.
Nikaambiwa operation yangu itachukua masaa 4.
4.
Nikaingia theater.
Mm.
Kuingia kule, wewe cha moto nilikiona.
Mhm.
Kwanza baada ya kuingia walichukua gozi refu kama hivi, yalikuwa mawili.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nikaingizwa kwenye pua kavu kavu, anashindilia na mkasi.
Kavu. Usikii maumivu.
Nasikia namkamata mkono hivi, kwani anaelewa yeye yuko kazini. Akashindilia, alipomaliza pua ya kwanza akashindilia pua ya pili. Baada hapo nikaona kama lipua hili hapa. Soja limeshajazwa mavitu humo. Basi baada hapo ndo akanipiga hiyo nani sindano, ndo kanifanyia. Saa niliingia saa 2, saa 3 nikatoka saa 7. Karudishwa wodini. Basi baada ya hapo nikawa kila dakika wananicheki sukari. Kila baada ya lisali moja sukari. Hakuna sukari. Kila wakipima noma, kila wakipima noma, wananicheki homa labda nitapata, sababu unajua ni kidonda tayari, labda utakuwa na infection, hamna cha homa, hamna cha nini.
Mhm. Mhm.
Asubuhi daktari wangu akaja, huyo profesa akanicheki akaniambia unaweza kurudi hotelini.
Mm. Mm.
Sasa pale ni very expensive kulala siku moja.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nimerudi hotelini, nikaambiwa nirudi Jumatatu yake, Jumatatu yake nikarudi, wakanitoa sasa, kwa sababu walikuwa wameingiza magozi na mamipira.
Mm.
Sasa kula hizo ndani ya siku 3, jini kulala siwezi, kula siwezi, kulia siwezi, kuongea siwezi.
Da. Si. Mhm.
Maumivu ni makali ambayo sijawahi kuyaona chini ya jua, chini ya jua hili.
Makali sana. Toka umezaliwa. Mm.
Jimmy, wewe visikie tu, hujafa hujaumbika.
Mm.
Basi hiyo Jumatatu nimeenda nikamuona profesa wangu, akaniingiza kwenye chumba, akaenda kwa hiyo sasa akawa ananidanganya danganya, ananipigisha story, akafungua ile chwa.
Mhm. Anashikashika pua. Eh!
We, nilitamani kupaa naye. Kavu alitoa.
Ni alikuwa anafuta nini ile mirija?
Yani alivyo ile mirija ilikuwa ndani na hayo magozi.
Eh. Mhm.
Sababu kila baada ya saa moja nilikuwa natoa lile gozi, hata ukiangalia hapo nilikuwa natoa lile gozi sababu linajaa damu, nafungwa lingine.
Ndio. Eh. Mhm. Mhm.
Inatoa gozi nafungwa lingine, hivyo hivyo.
Mhm.
Sasa alivyotoa Jimmy, maumivu yalikuwa makali.
Mm.
Alafu akachukua dawa akaniwekea puani kama matone mawili mawili.
Mm. Mm.
Ye. Niliona kama ameweka pilipili ndani ya lisali moja. Kwa Kwa hiyo nikaambiwa nirudi Ijumaa, ambayo Jumamosi ndio nilikuwa naanza safari ya kurudi Tanzania.
Ya ku nani Tanzania.
No, nilirudi, aliniambia niende Alhamisi sababu Ijumaa ndio nilikuwa naanza safari ya kurudi Tanzania.
Mm.
Nilivyoenda tena Ijumaa ndipo nilipewa na yale majibu. Kilichoniponya mimi ni imani, lakini na uhakika 100% yani kama nisingemweka Mungu mbele na nisingeamini Mungu anaweza, Mungu anaponya, ukimwambia jambo lako anafanya, ile kansa ingekuwa imekula kwangu.
Mm. Kabisa. Mhm. Mhm. Mm. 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 Kabisa.
Na ilikuwa kansa kweli, sina sababu ya kuongea uongo, sina sababu ya kuongea unafiki, wala siko hapa kukulazimisha ili utumie hivi vipodozi.
Mm.
No, naongea kitu ambacho mimi kimenikuta na kimeniumiza sana, na leo kinanikosti sana.
Mhm.
Siwezi kufanya kazi zozote, nipo tu naugua, na bado pia kwa sababu na mwezi mzima mwingine, kwa maana ndani ya miezi 5 najaribu kutibu upumbavu ambao nilikuwa nimetumia.
Mm. Miezi 4. Mm. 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 Mm.
Leo nimetumia a lot of money kwa ajili ya kuweza kurudisha huu mwili wangu, na hatimaye nimeweza kuwa vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kuna mtu mwingine hana pesa, anakutana na vitu kama hivi anakufa, na kama hana imani anakufa.
Mhm. Mm. Kabisa.
Lakini leo mimi nataka tu nikwambie, kama umenielewa, kama unaona baba mama anakuwa mzito kuchukua hatua, hebu fanya tu wewe, kwa sababu mimi aliyeniokoa ni mume wangu. Asingechukua hivi vipodozi vyenye viambato sumu na kuvitupa, hata leo ningekuwa bado natumia na ningeishia kwenye kansa sijui ya ngozi kama alivyoishia yule dada ambaye ulinisimulia siku ile, ambaye na sasa hivi namshukuru Mungu kanitafuta, nimemwambia tumia hivi, na amini, akiamini na yeye akatamka yeye kama yeye kwa imani, hiyo kansa inayeyuka.
Mm. Ni kuhalisia, yes. Mhm.
Mimi ni hayo ya kwangu Jimmy.
Mimi kwa kumalizia nasema hivi, wanawake wote mjini mnaojichubua na wanaume mnaojichubua mnasema mna kitaulo. Hiki alichokipata dokta ni mfano sahihi wa wewe kuacha kutumia vipodozi hivyo. Nimemaliza.